Karibu mwana michezo, tuzungumze football. Hizi ni ripoti za Cawabe Media bwana. Taarifa ya waamuzi kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo leo hii, ofisa habari wa ligi kuu Karim Boimanda ameweka bayana kabisa. Nikasema acha nimtafute ndugu yangu mzee wa Black and Whites Lugano Israel, tuzungumze kwa namna yake ambavyo yeye anaelewa. Kwanza ina afya gani kwenye mpira wetu wa Tanzania, lakini pia ubora wa waamuzi hawa wanatija kiasi gani kwenda kuiamua mechi hii ya dabi ya Kariakoo siku ya kesho. Mwamuzi mkuu bwana ni Hamza El Farek anatoka Morocco, lakini line 1 atakuwa Lahsen Agau mwenyewe pia anatoka Morocco, na line 2 ni Hamza Masiri na mwenyewe pia anatoka Morocco. Wapo wengi ambao wanatoka nje ya taifa letu la Tanzania, lakini hawa ndio wale main ambao wanakwenda pia tunawazingatia muda wote, mwamuzi wa kati pamoja na line 1 na line 2 wakiuamua mchezo. Tukianzia hapa kwenye afya pia ya mpira wa Tanzania, makubaliano ambayo wameyaweka kwa upande wa Yanga na Simba kuwatumia waamuzi kutoka nje kwa michezo ya dabi.
Yep, kwenye afya ya mpira wa miguu sidhani kama kutakuwa na afya ya mpira wa miguu kwa sababu haya maamuzi ninaamini hayajaingia kwenye utafiti wa kuwasaidia waamuzi wetu wa ndani, kwa sababu unajua unapokuwa na waamuzi wanaofanya makosa, solution sio kwenda kuwaleta waamuzi wa nje, kwa sababu au waamuzi wa nje hautawatumia kwa kila mechi ambayo itakuwa inachezwa, si umeelewa? Waamuzi wa nje watatumika kwenye mechi mbili tu za dabi ya Kariakoo. Na ukiangalia waamuzi wengi wameingia kwenye kazi ya uamuzi, ndoto zao ni kuchezesha mechi kubwa kama dabi ya Kariakoo. Manake sasa hapo nda kuzuiwa ndoto kwamba nataka niwe mwamuzi nije nichezeshe mechi ya Kariakoo. Wanasema kama kuna sehemu unafanya kazi hakuna tamanio la juu kabisa, yani natamani nifike sehemu fulani, hapo hakuna kazi. Kwa maana nini? Lazima ili uingie kwenye kazi lazima kuwepo na tamanio. Umeona kuna mtu ana mafanikio kwenye hiyo kazi unayoifanya. Sasa mafanikio ya juu ya waamuzi ilikuwa ni kuchezesha dabi ya Kariakoo, na dabi ya Kariakoo ndo ngazi ya kuaminika kwenda kuchezesha mechi zingine AFCON, mechi zingine za CHAN na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wameenda kuiua ile ndoto ya waamuzi wengi kuchezesha dabi. Haya ni maamuzi yanawezekana yana manufaa kwa jicho la haraka haraka kwa kuwaridhisha watu, kwa sababu kuna watu huwa wanapenda lawama, wanalaumu kila tukio. Hata mwamuzi kafanya haki, lakini kwa sababu yuko upande wa Yanga au yuko upande wa Simba ataenda kulaumu kwamba bwana itakiwa afanye hivi. Umeelewa? Kwa hata yale makosa ya kawaida itaonekana kama alifanya makusudi, kwa sababu hisia zina yule mchezaji wa yule anaipenda timu fulani, si unanielewa? Hii ni janga kubwa ambalo baadaye inaweza kaleta madhara makubwa sana kwa hapo baadaye, kwa sababu wewe umewaaminisha shirikisho la mpira wa miguu la Afrika CAF kwamba mimi na waamuzi wadhaifu. Unafikiri wao watakuaminisha wakakupe kazi ukasimame ukaiongoze kama refa kwenye mechi zingine? Inawezekana?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo hili ni anguko, kama swali ambavyo umeweza kuniuliza mimi, hii kitu sijafurahishwa nacho, kwa sababu of course tunaona tuna mapungufu ya waamuzi, ubora wa waamuzi, kuna makosa ya waziwazi ya waamuzi ambao tunayaona, lakini solution ni kuwapa wakufunzi walio bora ambao wanaenda kuwafundisha wakawe katika njia iliyo sahihi, kuwaletea waamuzi wengine.
Kwamba tunawafunza adabu sasa kwamba wao wanazifuata sheria 17 za mpira wa miguu.
Sio tunafunza adabu, tunaenda kuwaua. Alafu nilijua kama ingekuwa ni darasa, umeelewa, ingekuwa ni darasa hili la waamuzi. Dabi kabla ya dabi iliyochezwa Zanzibar, achana na fainali ya Muungano, dabi iliyochezwa Zanzibar, ile dabi alichezeshwa nani? Anaitwa Nasoro Mwinchui.
Ile dabi ya ligi Yes, Nasoro Mwinchuri kwa katikati.
Ile dabi ya ligi iliyochezwa kabla ya hiyo dabi ndo walichezesha waamuzi kutoka Misri.
Yes.
Umeelewa? Mimi nilitegemea kama walifanya research ya kutosha kwamba wale waamuzi wa nje wana msaada, basi kutoka ile mechi wangeleta waamuzi wengine kutoka Misri, tungeweka utaratibu kwamba watakao kuwa wanakuja kila siku ni waamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kukuchezesha hizi dabi.
Wakamleta Mwinchui, tukasema yes, inawezekana. Walimleta yule angalau kuwepo na somo la hawa waamuzi wajue kwamba tusipochezesha vizuri tutanyang'anywa. Walipomleta Mwinchui, wengi walikuwa na mashaka na Mwinchui uchezeshaji wake. Umeelewa? Lakini ni moja kati ya waamuzi ambao uchezesha vizuri. Malalamiko yalitoka kwa wale wasaidizi wa mwamuzi, manake vibendera, wale ambao walihukumiwa mpaka kuhukumiwa. Si unanielewa vizuri? Sasa kwa nini kama Mwinchui alichezesha vizuri, kwa nini wasingemrejesha Mwinchui mwenyewe? Bwana, ile mechi ulichezesha vizuri, hebu chezesha vizuri na hii. Au wangemchukua mwingine, kwamba kumbe tatizo lilikuwa sio mchezaji wa katikati, yani sio mwamuzi wa katikati, walikuwa ni vibendera. Wangefanya mabadiliko kwa upande wa vibendera, si unaelewa? Sasa utaona kama sasa hivi sio kwamba sasa tutaenda tunawaondoa waamuzi kuchezesha, sio kwamba wana mapungufu, ni kama ni fashion. Kwa sababu kama ni mapungufu Mwinchui nani, hebu atuambie tathmini ya Mwinchui, alikosea nini?
Lakini vipi Lugano tukikompare na ile dabi ya Misri pale?
Kivipi?
Na wenyewe wanafanya hivi.
Misri wao wametoka kwamba tunataka idabi ichezeshwe na wachezaji na waamuzi kutoka nje. Na dabi ambayo imetoka kuchezeshwa imechezeshwa na waamuzi kutoka Ujerumani ya juzi, Zamalek jana, Zamalek na Ahly.
Ya juzi hapa. Jana jana.
Wao wanajua mvutano kati ya hizi timu ina mashabiki kama ilivyo Simba na nini na Yanga. Daraja la waamuzi wa kule ni daraja la waamuzi ambao tayari hata FIFA wenyewe CAF wanajua ni waamuzi wazuri kwenye ile nchi. Wao wameweka vitu wazi kwamba mapenzi yao ya hivi vilabu ndio yanapelekea kutokuwa na imani ya nini ya waamuzi,
Sio kwamba kwenye ubora wao.
sio kwenye ubora wao. Sasa sisi tuna struggle na vitu kadha wa kadha. Ubora sisi pamoja na kwamba tulikuwa hatuwaiti waamuzi kutoka nje, lakini tulikuwa hata kwenye mashindano ya chani, yani unajikuta hata jina alipo. Mashindano ya nini ya AFCON, waamuzi wanatoka mpaka Somalia, Kenya, Rwanda, Uganda, mpaka Malawi, lakini Tanzania unakuta mwamuzi hakuna hata mmoja.
Sana kafu tu.
Maana sisi tuna shida ya waamuzi bora. Si kama unaelewa vizuri. Sasa wakati wote tuna shida ya waamuzi bora, humu ndani tunalalamikia waamuzi, alafu tunaenda kuongezea tena mzigo mwingine kwamba hata wenyewe hatuwaamini. Kwa nyie kuto kuwaita ni sababu za msingi, hawa sio waamuzi bora. Naamini sisi itakiwa tuanze kufikiri kwa nini hao waamuzi hawaitwi kwenye mashindano ya makubwa kama ya AFCON, mashindano ya CHAN, kwa nini hawaitwi kwenye kombe la dunia, mashindano ya vijana, kombe la dunia, hata wanawake kwa nini hawaitwi? Maana yake inawezekana wakufunzi wa hawa waamuzi sio wakufunzi wazuri. Kwa hiyo mimi nadhani tiba ambayo itakiwa kuifuata hadi kutengeneza tiba, kutuletea wakufunzi bora waende kutuonyesha mapungufu yetu yakoje. Lakini pia wataalamu wa psychology wangewasaidia kuimarisha hii misingi ya waamuzi. Lakini kama kuna masuala ya rushwa ambayo sasa mimi na wasiwasi, huenda watu wengine wakahisi hao waamuzi huwa au ni wataka rushwa. Manake kama mambo ya rushwa yasha kuzungumzwa kwenye waamuzi, manake mamlaka za nyingine zajua wale waamuzi wa Tanzania ni wataka rushwa, au waamuzi wa Tanzania hawana weledi, au waamuzi wa Tanzania yaani wanaongozwa na emotion, sio uhalisia wa kanuni za kiuamuzi.
Yes.
Umeelewa? Sasa wao nadhani ingekuwa ni vema sana kwa mamlaka ya soka wangetoka wangesema jamani, tunataka kuwaleta hawa waamuzi wengine hawa kwa sababu moja mbili tatu, au sababu moja ni hii, tunataka tu miemko ya michezo ya dabi ya Kariakoo. Tumeona lawama zinaenda kwa waamuzi sana. Sasa tunataka aje mtu mwingine ambaye hana mapenzi ya Simba wala Yanga.
Akiwa
Lakini mpaka dakika hii ukiniambia ni mapenzi ya Simba na Yanga tu, hapana. Tunaolalamikia ni weledi wa waamuzi. Tumeona mazingombwe, mazigizaga au si nini, maflokocho unaweza kusema hivyo, si manini yote ambayo vitu ambavyo vinaamliwa vibaya.
vitu ambavyo havieleweki.
Kwa maana hivyo mamlaka kama nayo imeenda kuchukua action kupeleka kwamba waje watu wengine kwenye michezo mechi kubwa, maana yake unathibitisha au unadhihirisha kwamba hawa wana mapungufu ya kiweledi. Sasa hiyo sio tiba kuleta waamuzi wengine. Nimekupa mfano Mwinchui Aichezesha ile mechi, si ndio? Mechi ilikuwa nzuri, hakuna aliyelalamika, si ndio? Kilicholalamikiwa ni waamuzi pembeni. Kwa nini wasingempa Mwinchui? Maana yake kama Mwinchui alichezesha vizuri, why mbadilishe tena?
Makubaliano ya pande mbili.
Mimi nadhani wanatakiwa kwenda kuchukua hatua ya kufikiria zaidi. Yaani siishie hapo, wafikirie zaidi. Hiki tunachokifanya, maana yake kufikiria zaidi ni kufanya research. Hiki tunachokifanya kina athari gani huko mbele? Nimekuambia hapa, huko mbele tutakosa waamuzi ambao, yani unajua mwamuzi anasema ngoja nikasomee uamuzi. Anaona nini kwenye uamuzi wake? Anaona nikienda kuchezesha mechi ya Yanga na Simba kuna grade fulani au kuna kitu fulani naenda kukipata. Umemzuia mwamuzi kupata mechi kubwa, unampa mechi ambazo ni za Pamba na Biashara, Pamba Sui na Coastal Union. Inamhamasisha kweli kwamba kasomea uamuzi. Tutaanza kupiga, unasema kupiga maplomo ya kuomba waamuzi mjiungeni na kuwa waamuzi wa ligi, kwa sababu hamna kitu kitakachowatamanisha. Waamuzi watapungua, watapotea kabisa, kutakuwa tuna waamuzi tena.
Kwa hiyo wewe hujafurahishwa kabisa na kuletwa kwa marefa wa kigeni kwenye mechi hizi za dabi?
Mimi sio kufurahishwa tu, mimi napinga utaratibu ambao unawaleta waamuzi wa kigeni, kwa sababu haujawekea mazingira mazuri waamuzi wazawa kutengenezewa mazingira ya kuaminika kwenye mashindano makubwa, lakini kupewa hadhi kwenye mashindano makubwa. Mimi ushauri wangu, na sisi kama waandishi wa habari tulishakupeleka mapendekezo ya kanuni kwamba waamuzi watakaokuja kuchezesha dabi hapa, basi hiyo shirikisho liwatoe waamuzi pia, yani ruhusu waamuzi kutoka Tanzania kuja kucheza kwenye shirikisho lao. Hiyo itakuwa ni tiba, yani tena itakuwa imeeleweka vizuri. Mfano Kenya, mtu anakuja Kenya kuchezesha eti dabi ya hapa Kenya, chezesha hapa, mmeepuka, si umeelewa?
Tunaepuka zile kusema kwamba kuna mapenzi ya Simba na Yanga.
Ndo hayo hayo, hata hizo nchi pia zina mapenzi la timu zao. Basi hata Ghana pale kuna timu za Asante Kotoko, eh?
Referee neutral, referee neutral.
Ndo hapo nasema waende sasa shirikisho hili, kwa sababu sisi tunawatoa waende kule. Yaani wewe kwenu kwako hakuna chakula nyumbani kwako, unamtoa unamleta mtoto wa jirani anakuja kula kwako, alafu yeye ataenda kula kwake tena, maana yake anashiba, alafu wewe unashinda kwa njaa. Basi fanya exchange, tafuta namna, mchukue mtoto wako, mwambie, mruhusu akaenda kula kule, na yule kula akija huku mnabadilishana, iko kwa kule kama kala mboga mboga, huko akila nyama tayari huko kapata afya ya nyama na kule kapata afya ya mboga. Sio huyu analiwa tu alafu kule yeye anakula kuna kula, haiwezi kuwa afya hiyo. Mimi mamlaka shirikisho na pamoja bodi ya ligi hili wanatakiwa kulipitisha na kulifanyia kazi, kwenda kushawishi mamlaka ya shirikisho lingine upande wa nini hawa waamuzi waweze kuwa wanapishana kwenye hizi dabi. Isiwe Tanzania tunajaza watu wanakuja kila siku kwenye dabi, alafu sisi hatuwapeleki watu kule, tunawaua waamuzi wenzetu.
Wewe binafsi sasa kuelekea mchezo huo unatoa tathmini ya namna gani, kwa maana kwamba ujio wa marefa hawa, lakini pia uliona mchezo wa kwanza jinsi ambavyo Yanga na Simba wamecheza, wengi wakisema kwamba haukuwa mchezo ambao unavutia zaidi, wanakwenda kurejeana tena siku ya kesho. Kwako wewe unapata taswira gani kuelekea mchezo huu?
Taswira ya kwanza ni uwezekano wa Simba kuendeleza hicho ambacho amekifanya, yaani kuendelea kushinda mbele ya Yanga.
Kwa maana kesho Simba anaweza akachukua akapata alama tatu.
Simba anaweza akapata alama tatu, na alama tatu yenyewe inatafsiriwa kwa nini? Simba wako katika motivation momentum, yani katika mazingira ya kujimotivate, wako katika mazingira positive, sawa. Kwa hiyo pressure ya Simba iko kwenye kiwango ambacho ni average, wakati Yanga wako katika kipindi ambacho wako katika negative momentum, na pressure Yanga iko juu kwa sababu Yanga walifunga Simba mara 6 mfululizo, wamekuja kufungwa mara moja. Sasa hivi Simba wanasema tunaweza tukawafunga tena Yanga. Kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba wanasema tunaweza tukawafunga tena Yanga kwa sababu tuliwafunga, inawezekana. Kwa Yanga wanajiuliza, hivi inawezekana sisi tukawafunga kweli Yanga nani Simba kweli? Yale maswali yale huenda waka overreact, wakajikuta anafanya makosa, anafunga mapema. Na akifunga mapema Yanga, muona tulishafunga ndo tayari tena.
Na yale yale.
Wataanza kufanya makosa ambayo yatapelekea wakafungwa zaidi. Au mpaka dakika ya mwisho wanakuwa wameshafungwa. Kwa mimi binafsi ninaona kwa upande wa Simba wana advantage kubwa ya kushinda huu mchezo. Kwanza wao ni wenyeji. Cha pili, Mchezo unachezewa jeshini.
Sasa hii inahusiana nini na ushindi wa Simba Lugano?
Tunajua dabi za Kariakoo kuchezewa jeshini pale. Yaani wale makomando kuingia kufanya vitu ambavyo sio vya kimchezo, vya kimpira miguu, inawezekana vikawekewa vikwazo. Umeelewa? Kwa Simba kama wenyeji wanaweza kapewa yale madaraka na nafasi nzuri ya kufanya kila kitu. We mgeni unaingia kufanya nini huko ndani? Kwa hiyo inawezekana huu mtego wa Yanga huu ni mgumu sana kwenda kushinda pale Jenerali Isamuhyo.
Fanya mazoezi ya mwisho.
Inawezekana ushindi wa Yanga unawezekana ni sare dhidi ya Simba.
Ushindi wa Young Africans,
Ni sare yani dhidi ya Simba.
kwa maana ya kwamba Simba
Mazingira yote ambayo yanaizunguka Jenerali Isamuhyo ni ya Simba. Simba ametoka kushinda kwenye dabi pale Zanzibar, wako katika hali ya ushindi, na Yanga tayari wako katika maswali maswali mengi ya tutashinda tutashinda. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona mazingira hayo.
tumalize, nataka uiweke sawa sasa hii. We asilimia kubwa unaona Simba anapata matokeo.
Mimi naona Simba ataenda kupata matokeo.
Young Africans,
Wana kazi ngumu kupata matokeo.
shukrani sana.
Asante.